Rafiki anatakiwa mwelewane sana. Na mtu akujue uzuri kwamba hichi ambacho kinakukabili sasa hivi kinahitaji fedha za hapo kwa papo, kama unalipa kodi, unakwenda safari ama vipi, ama ni unatafuta sasa maisha, ndio zinakuja hizo fursa kwamba bwana ofisini kwetu kuna kile na kile unaweza ukaomba, bwana ofisini kwetu ametangaza ajira, unaweza ukafanya na mengine. Sasa nimezungumza urafiki mwanzoni kwa sababu urafiki pia tumekuwa tumejuana uzuri kuhusiana hata na tabia Kimi, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona kwa baadhi ya watu wanavilalamikia ni kwamba mimi namrecommend sehemu Kimi, kwamba huyu Kimi bwana ni mtu mzuri kwenye ofisi yetu, tunaweza kufanya naye kazi. Sasa lazima wewe unafahamiana na mtu ama ni rafiki kweli, kwa maana kwamba unamjua tabia na mengine. So baadhi ya watu wengine wanalalamika pia kwamba tunapeana fursa, alafu bahati mbaya Kimi na kuamini na kupendekeza sifa kede kede, alafu bahati mbaya unakuja kuharibu.
Unaenda kuharibu.
Sasa ndiko ambako kunakuja kwamba kufahamiana huko, kwamba tulifahamiana tu kanisani, nikaamini nimemaliza, umekuwa rafiki, naweza kukurecommend sehemu, kumbe sio. Na hata kwenye hilo la fedha sasa ndiko ambalo nimezungumza kwamba inategemeana pia ni wakati gani tunapeana fedha. Kuna wakati fedha ni muhimu kweli ndio, lakini kuna wakati pia hizo fursa za ajira za kazi na mengine pia ni muhimu.